Waziri wa Mambo ya Ndani ya nchi Kangi Lugola amevunja Baraza la Usalama wa Barabarani la Taifa na kamati zake zote za mikoa na wilaya, huku akitangaza kuziunda upya ili kukabiliana na ajali za mara kwa mara. Waziri Lugola ametangaza uamuzi huo akiwa mkoani Mbeya baada ya kuwatembelea majeruhi wa ajali ya barabarani iliyosababisha vifo vya watu 20 na majeruhi 45 Julai mosi mwaka huu katika mteremko wa Mlima Mbalizi. Kakuru Msimu ana taarifa kamili.
Hatua hiyo imetokana na baraza kushindwa kufahamu vyema majukumu yake, huku Waziri Lugola akishangazwa na hatua ya wajumbe wa baraza hilo kutofahamiana, na njia pekee ya kupata ufumbuzi ni kulivunja, ikiwa ni hatua za mwanzo kuchukuliwa na yeye tangu ashike wadhifa huo mara baada ya kula kiapo.
Ninavunja rasmi Baraza la Usalama Barabarani la Taifa, na kuanzia sasa ninavunja kamati zote za usalama barabarani za mikoa yote. Kuanzia sasa nimevunja kamati za usalama barabarani za wilaya zote na nitaziunda upya ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya kuokoa maisha ya wenzetu.
Katika kufanikisha hilo, amemwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro kuwafungia leseni madereva wote ambao wameonywa na jeshi la polisi zaidi ya mara tatu na kukaidi, na kutaka warudi darasani ili kusoma upya sheria hizo.
Kundi la pili, madereva wa malori na mabasi ambao watafikishwa mahakamani na wakapatikana na hatia, nao wafutiwe madaraja C na E na waende darasani wakasome upya.
Mapema Waziri Lugola akiambatana na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Mbeya wamewatembelea majeruhi waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini na hospitali teule ya Ifisi iliyopo Mbalizi. Lakini pia wamefika eneo la Mlima Iwambi ilipotokea ajali Julai mosi mwaka huu, ambapo mbali na kutoa pole kwa wafiwa wameelezea mikakati ya serikali.
Benki ya Dunia wametupatia hela, tunajenga sasa barabara, tunakarabati barabara hii kutoka Igawa mpaka Tunduma. Kazi itaanza wakati wowote. Sasa katika ukarabati huo pia utahusisha barabara ya mchepuo ambayo itapita kule mbali, itakuwa bora zaidi na haitakuwa na milima kama, haitapita kwenye milima hii ambayo imepita sasa hivi.
Miongoni mwa mikakati aliyojiwekea Waziri Lugola ni kupambana na maafisa na askari wazembe wa jeshi la polisi kutoka mikoa 10 ya kipolisi iliongoza kwa matukio ya ajali kwa mwaka 2017 pekee na kutaka wachukuliwe hatua za kinidhamu. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.